Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Sasa Heju baada ya kumsaidia mama yake kujifungua vizuri kabisa, na yeye kumpakata mdogo wake pale na kuongea, akiongea na baba yake akimwambia, baba, nitalinda familia hii, nitamlinda mdogo wangu, na akanatamani baba yao angekuwepo kwa ajili ya kuendelea kuwalinda kama familia. Sasa baada ya hapo tunamwona bwana chairman ambaye baba yake mkubwa na Heju akiwa yupo kwenye kikao serious kabisa na bodi ya watu wanaofanya kwenye kazi kwenye kampuni yake. Na mzee lengo lake lilikuwa ni kuchukua ile shipyard ya babu yake na Keng. Mnakumbuka Keng ni rafiki yake binti yetu, na yeye familia yake ilikuwa inamiliki shipyard, yani sehemu ya kuegeshea meli na maboti. Sasa na lengo lake kubwa lilikuwa ni kuichukua ile pale na kuiseize ili yeye ndiye awe mmiliki, ampokonye babu yake na yule kijana yetu sasa, ambaye yule kijana kumbuka anampenda Heju na hampendi mtoto wake na huyu mzee. Sasa siku hiyo chairman akawa amemtuma yule housekeeper yule kwa ajili ya kwenda kuvunja kijiji chote ambacho kiko around na ile shipyard. Oya bro, kumbuka hicho kijiji ndipo wanapoishi wakina nani? Wakina Heju pamoja na mama yake. Wanakijiji waligoma kabisa, wakapambana, hapana, mwezekani mkavunja makazi yetu na nini, na wakaanza kugombana na wale watu kupinga kuvunjwa kwa makazi yao. Na mama mtu sasa huku ambaye amekuwa akimnyanyasa binti yetu, roho mbaya. Sasa mambo yamemfika hapa na hana hili wala lile, hana mbele wala nyuma kudadadiki. Mume wake ameshafariki na sasa nyumba yao inakaribia kuvunjwa, nyumba wanayoishi sio hata ya kwao kwanza. Oya, na ametoka kujifungua. Oya, ni pachungu hapo. Na Haijo kwa sababu alikuwa anaelewa kila kitu, ilimbidi yeye atake responsibilities na kuanza kupambania kila kitu kwa ajili ya familia yake. Na kumbuka lile gauni alilopewa na mama yake mzazi, yani yule mama wa kule yule ambaye hamtambui kwamba ni mama yake, alimpa gauni moja la gharama sana. Binti kabidi akaliuze ili wapate pesa yeye na familia yake, angalau wapate chakula. Na huyu binti alikuwa na akili kusema kweli, tunamshukuru Mungu, yani akili alikuwa nazo, ili angalau wapate chakula pale mama yake angalau wapate nguvu kidogo, na pia akanunua na maziwa kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa, kwa sababu huyo mtoto mwanzoni alikuwa ananyweshwa maji tu ili aweze kusurvive. Lakini bwana Yung-hoo alikuwa anajali sana kuhusu huyu binti na alijua kwamba binti ajala kitu chochote kwa muda kidogo, kwa sababu hela zote ilibidi tu afanye mama yake na mdogo wake angalau waishi, lakini yeye hata alikuwa ajikumbuki mtoto. So jamaa ikabidi amtengenezee tambi pale na dogo akazifurahia kweli kweli. Na baadaye tunamwona Heju akawa amepata barua mezani ambaye ilikuwa ina muadresi bwana mmoja anaitwa Ru Chan. Sasa alivyomuuliza kwamba hii barua ni ya nani, akaambiwa kwamba Ru Chan ni ndugu yake na bwana Jang-woo, lakini huyu jamaa hakujua kwamba huyu aliyekuwa naye hapa mbele, yani kumbe Heju ndiye aliyekuwa anaitwa Ruchan. Sasa hapa nadhani tukirudi kule nyuma alikuwa ndo ili jina lake Ruchan. Alivyopokelewa na huyu jamaa, jamaa ndo akampa jina kwa sababu bado alikuwa mdogo, ndo akawa anajiita Haiju mpaka sasa. Jamaa akamwambia kwamba hii barua ilitumwa kwa mtoto wake na kaka yangu Ruchan. Oya, kumbe huyu jamaa pia ndiye anko yake, sijui tuseme, sijui baba yake mkubwa, sijui tuseme mjomba wake na Haiju kutoka kwa baba yake mzazi. Heju aliposoma ile barua alikuwa moved sana na aliipenda kwa sababu barua ile ilikuwa imeandikwa maneno mazuri sana, na hayo maneno yalikuwa ni maneno ya kujali kutoka kwa mzazi kwenda kwa mwanae, na hadi akati anaendelea kusoma machozi yakawa yanamtoka. Na alivyomuona Heju analia, bwana Jang-woo alijua kabisa kwamba huyu binti amemisi sana baba yake. So mshikaji ikabidi amkumbatie akijua kwamba binti yetu amemisi baba yake aliyefariki. Lakini muda huo wakati wamekumbatiana, kuna mtu akaingia mle ndani na habari nzuri, na huyu mwanamke alikuwa ni mke wa chairman, na akawa amekuja na kumwambia kwamba mume wake, yani bwana chairman, amekubali kuto kuvunja nyumba za wanakijiji. Na kumbe bwana Yang-woo alienda kwa shemeji yake kumuomba ili kaka yake asivunje zile nyumba bwana. Na huyu jamaa alikuwa ana maisha naye ya duni sana, na alikuwa anaishi huku kwenye hizi nyumba ambazo zilikuwa zinatakiwa zivunjwe. Waliongea pale kwa muda fulani na wote wakiwa na Huzuni unajua. Na baadaye tunaona huyu mwanamke alivyokuwa anaongea na mumewe kule nyumbani, mumewe alikuwa amemkasirikia sana, ikabidi akubaliane tena, si ndo mkewe na kuwasiliana na mainjinia wake na kuambia kwamba waache kazi ya kuendelea kuvunja kule. Hejo alivyosikia hilo alifurahi sana na wakaangaliana wote na kuanza kutabasamu pamoja bwana. Lakini siku iliyofuata tatizo jipya likaanza pale. Wakasema kwamba familia zote ambazo zimeishi hili eneo zaidi ya miaka 20 ndio watakaoendelea kukaa hapa au watalipwa waondoke. Yani watapewa pesa waende wakatafute makazi mengine, lakini wale ambao wamehamia juzi tu inabidi waondoke bila kulipwa chochote. Heju pamoja na familia yake ndio kwanza wana mwezi miwili tu, sijui miezi mitatu tangu wahamie hapo, na baba yao ndo amefariki hapo hapo. Oya, ni noma sana hiyo unajua. So ikabidi familia ichukue mizigo yao na kuondoka eneo lile. Sasa wakiwa wanatembea hawajui wanakoenda, hawana pesa bro. Oya, ukiwa na shida ndugu yangu inakuwa ni mchezo yani. Mvua ya maana ikaanza kunyesha. So wakati huo kwa sababu hawana kitu, ikabidi waende chini ya daraja na kuanza kuishi chini ya daraja pale. Sasa Heju akachukua ule mchele wa mwisho kabisa ambao walikuwa wamebaki nao, ambao yeye baada ya kuuza gauni lake akaununua bwana. Akaamua kutengeneza uji kwa sababu ulikuwa hautoshi hata kupika wali. Akatengeneza uji ili kila mtu angalau apate kikombe hata kimoja cha uji. Sasa walikuwa hawana kuni pale, kuni zikawa zinaisha ambazo walikuwa wametumia pale. Ikabidi amtume mdogo wake wa kiume kwamba oya, nenda katafute kuni. Dogo akagoma bwana, akasema nguo zangu zitaloana. Lakini Heju ikabidi atoke aende mwenyewe bwana. Lakini ile anageuka na kuanza kuondoka, kwa bahati mbaya mdogo wake yule wa kiume akagonga sufuria la uji na sufuria la uji likaanguka na kumwaga uji wote bro. Sikia kufanyani mwanangu, yani miti yote inateleza bro. Kilichotokea kiliwafanya mama yake mwenyewe, yani yule mama yake roho mbaya, aanze kulia, na yule mdogo wao mwingine wa kike, achana yule kichanga, akaanza kulia pale, ikawa ni noma yani. Lakini Heju yeye ikabidi ajikaze. Yeye alikuwa anatamani kulia lakini ikabidi ajikaze kwa sababu walikuwa hawajui watakula nini tena kuanzia kesho. Hiki chakula angalau kingewapa nguvu, wangetoka wangeenda kufanya kitu. Lakini yule mpuuzi naye mwenye roho mbaya kama mama yake ameshindwa kwenda kutafuta chakula, saizi ametuharibia. Sasa muda huo ikatokea bahati bwana, mke wa chairman yule, yani mama yake na Heju mwenyewe yule wa damu, dada yake akawa amewakuta pale bwana. Yani huyu maana yake ni mama yake mkubwa na Heju, ingawa hawajuani. Sasa akamwambia, hebu bebeni hiyo mizigo yenu, naomba mnifuate. Akaichukua familia ya Heju na kumpeleka kwa mke wa chairman, yani mama yake mzazi na Heju. Akamwomba, dadangu, tafadhali naomba wahifadhi hawa watu. Huyu mama sasa, mama yake Heju mwenyewe alikuwa anawaonea huruma sana, lakini pia ilikuwa ni ngumu kwake yeye kuweza kuwapa malazi watu wengi kiasi kile. Chang Hee, yani mtoto wa yule housekeeper, akawa ametokea pale. Alivyowaona akawaonea huruma na yeye. Kumbuka huyu jamaa alikuwa anampenda penda Heju, alikuwa anamtakataka yani kijana wetu. Baba yake alikuwa hataki hata kumuona Heju, kumbukeni hilo. Dogo akaja na kusema kwamba wataweza kuishi na sisi, mbona sisi tuna nafasi kubwa sana. Patamu hapo bro. Bwana mama mwenye nyumba akakubali bwana, akasema sawa, mnaweza mkaishi kule na hiyo familia. Housekeeper akawa hana neno hata moja, atasemaje sasa, mwenye nyumba ameshakubali. Hey, patamu hapo bro. Basi wakaenda kule. Siku inayofuata asubuhi na mapema, Inhwa akampa Heju gauni zuri sana, na chairman alikuwepo eneo lile bwana. Alivyowaona hao watoto wawili ambao ni wazuri sana watoto bwana, akawa amefurahi tu bwana, unajua. Sasa muda huo bwana, Inha akawa anaendelea kuflex mbele ya baba yake sasa, kumuonyesha kwamba yeye na Haiju ni marafiki na wanapendana kweli. Akamwambia rafiki yangu, angalia hizi nywele, njoo nikubane kwa nyuma bwana. Inha akageuka nyuma na kuanza kumbana Heju zile nywele zake bwana. Akamwambia utapendeza zaidi, utakuwa mrembo sana. Ile anatoa nywele na kuzibana, baba yake akawa ameliona ile kovu mgongoni kwa Heju. Akakumbuka kwamba kuna mtoto miaka 11, 12 iliyopita alikuwa na kovu mgongoni na niliagiza mtoto akatupwe. Akaanza kuwa na wasiwasi mzee bwana, na akaamua kuanza kuconfirm ni nini kilichotokea. Sasa akatoka na kwenda kukutana na mama yake Heju, yani mama yake wa kambo na Heju, yule roho mbaya. Akaanza kumuuliza kwamba Heju mlimuadopti wapi miaka 11 iliyopita? Kwa bahati nzuri housekeeper naye alikuwepo pale pale kudadade. Jamaa akawa anaogopa sasa baada ya kusikia baba mwenye nyumba anauliza hilo swali gumu kiasi. Lakini mama yake na Heju akahesitate, akasita sita kidogo. Lakini baadaye akaendelea kusema tu kwamba huyu ni mtoto wangu, nilimzaa mimi mwenyewe na nilimkalisha hapa tumboni kwangu na nikamzaa mimi mwenyewe, hakuna mtu aliyenizalia mtoto. Muda huo sasa chairman akajua kabisa kwamba nimekosea, na akamuita Housekeeper pembeni, akamwambia housekeeper kwamba sikiliza, kwa nini umeruhusu familia ya mwanaume aliyemuua mtoto wa mke wangu, umewaruhusu waje waishi hapa nyumbani kwetu? Kwa nini umefanya hivyo? Akamwambia nataka mke wangu asije akaja kugundua ukweli. Sasa hakikisha ufanye mbinu zozote familia ya Heju iondoke hapa nyumbani kwangu haraka iwezekanavyo. Sasa bwana jamaa akaanza kuwaza pale, nitafanyaje sasa? Sasa akaamua kumpigia rafiki yake kujua kule nyumbani kwao na kina Heju kule kwa zamani kabisa kule bado kupo au ni vipi yani, unajua hapo akaendelea kusuka mpango wake bwana. Baadaye akawa amejua nini cha kufanya. Sasa wale wanaomdai mama yake na Heju ambao walikuwa wanamdai mume wake sasa wakawa wamekuja pale. Nadhani ni jamaa aliwaleta, aliwalengesha kwamba yule mnayemdai yuko hapa. Wanataka walipwe deni lao. Sasa housekeeper ikabidi awaambie, sikiliza, mimi nitawasaidia kulipa hilo deni. Yani akawaambia familia kina Heju kwamba mimi nitalilipa hilo deni, lakini sharti la mimi kulipa hilo deni, ondokeni mrudi kijijini kwenu, msiishi hapa mjini. Ikabidi wakubali kwa sababu walikuwa hawana namna nyingine bwana. Ilipofika asubuhi, housekeeper akawa amewaona familia kina Heju wakiwa wanapaki mizigo yao na wanarudi mjini, yani kule kijijini kwao tuseme, na alijua kabisa kwamba hana chochote cha kuhofia sasa, kwa sababu wale wanaondoka. Lakini kumbe ndio issue inaanza, kwa sababu muda huo mke wa chairman ndo alikuwa amerudi nyumbani, na by chance akawa amemuona Bektatu akiwa anatupa baadhi ya vitu pale ambavyo viliachwa na familia ya Heju. Lakini kwa bahati mbaya sasa zile nguo za njano za Heju zilikuwa kwenye kiboksi hivi na vyenyewe vilikuwa vimeachwa bwana. Bi mkubwa akawa ameviona vile, akamuita yule Bektatu na kutoa zile nguo za yule mtoto na kuanza kuziangalia. Mama alishtuka vibaya mno, hakuamini kwamba ni zile nguo anaziona tena, ambazo ni miaka 11 mtoto wake alizivaa na mtoto wake alishafariki kulingana na yeye anavyojua sasa. Ola, ile roho ya umama ikamjia pale, akaanza kutetemeka pale, na bi mkubwa akamuuliza housekeeper yule mwamba kwamba kwa nini Heju na familia yake wameondoka na kwa nini wana nguo za mtoto wangu. Sasa bwana chairman aliogopa kwamba ukweli utajulikana pale, ikabidi tu aongee kwamba yamkini ni brand moja ilikuwa inafanana tuna brand ya nguo za watoto wao. Lakini mke wa chairman akasema hapana, hizi nguo haiwezekani, hizi nguo nilishona mimi mwenyewe kwa mikono yangu, na umeona dili ua ni mimi nililiweka kwa sababu nilikuwa nashona kwa kutumia uzi. Haiwezekani hizi nguo zikawa walinunua na wenyewe kwa sababu sio nguo za kununuliwa. Bi mkubwa akasema kwamba inawezekana mtoto wangu yupo hai kabisa. Na muda huo sasa mama akakumbuka kovu aliloliona mgongoni kwa Haiju, akasema inawezekana Heju ni mtoto wangu kabisa. Sasa baada ya kusikia hivyo housekeeper yule ikabidi akatae bwana, kusema kwamba haiwezekani mama, huku jamaa akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Lakini pia bwana chairman akamwambia kwamba mke wangu, hapana, una overthink sana, yani unavifikiria vitu kwa undani bila sababu yoyote. Sasa ili kuweza kumtuliza chairman akamwambia housekeeper kwamba hebu naomba umchukue mke wangu uende naye kule kijijini wakina Heju walikoelekea ili mka find out kama ni kweli ama ni story tu. Oya, jamaa alichanganyikiwa vibaya mno. Oya bro alichanganyikiwa baada ya kusikia hiyo kwamba baba mwenyewe, yani chairman mwenyewe, kwa sababu chairman alikuwa anajua kabisa kwamba yule mtoto amehakikishiwa sio mtoto wake, sio mtoto wa kipindi kile. Sasa alikuwa na confidence za maana. Mshikaji ikabidi apige simu kwa wale jamaa wanaokusanya madeni, kwa sababu kumbuka aliwapanga na aliwatoa, akamwambia ninaomba muende mkawazuie wale wapumbavu wasifike kule kijijini. Kumbe jamaa wakawa wamewazuia kweli bwana, wamewaambush vibaya mno. Na mama yake na Heju, mama yake mzazi na Heju, alipofika kule kijijini kwa kina Heju walikuwa hawapo kina Heju. Kumbe bwana wakina Heju pamoja na familia yake walichukuliwa na kuwekwa kwenye godown moja humo, wamefungiwa bwana. Yani wanateswa kwa sababu ya raha za watu wengine. Na huko walikokuwa wamefichwa, wameachwa kabisa, walipiga kelele kiasi kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuwasikia kwa sababu walikuwa wamefichwa sehemu ambayo watu hawaendi mara kwa mara. Lakini kwa bahati nzuri msingi wa ile mjengo haukuwa imara kiasi kile. Heju akaanza kuchimba shimo bwana. Akachimba shimo na kufanikiwa kutoka nje na kwenda kufungua mlango bwana. Familia yake ikatoka bwana. Kwa muda ule ule kabla hata hawajafika mbali, wale wakusanya madeni wakawa wamefika pale bwana, na kushangaa hakuna mtu ndani. Wakaamua kuanza kuwatafuta bwana. Sasa Heju akasema kwamba hatutaweza kufanikiwa kutoroka kwa namna hii. Ikabidi yeye aamue kwenda kuwa distract wale ili mama yake pamoja na ndugu zake waweze kutoroka bwana. Mama yake wa kambo bwana akamshika mkono Heju. Can you imagine? Yule alikuwa anamchukia anamuona hafai, sasa hivi ameshaanza kumuona kama ni mtoto wake wa thamani bwana. Kwa sababu Heju amefanya mambo Makubwa sana kwenye hii familia. Yamkini wasingekuwa na Heju kwenye hii familia, labda hata maisha yao ingekuwa ni mabaya zaidi. Heju akamwambia mama yake, mama tulia, mimi nitahakikisha nimelifanya hili jambo vizuri bila kupata madhara yoyote na nitarudi kuja kuwa join. Basi Heju akakimbia na kusogea ili wale jamaa wamuone bwana. Wakaanza kumkimbiza bwana. Mama yake huku analia vibaya mno. Na mama alikuwa analia kwa sababu alimtreat vibaya sana ubinti bwana. Upande wa pili tunamuona mke wa chairman akiwa yuko kwenye stendi ya mabasi, yaani pale Ubungo pale, akiulizia watu mbalimbali kuhusu habari za Heju. Kusema kweli hakufanikiwa kupata taarifa yoyote. Na mama yake na Heju alikuwa pamoja na watoto wake wanasubiri sehemu ile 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 basi terminal pale Ubungo pale, wakitegemea kwamba Heju atarudi akiwa salama. Kumbe Heju alikuwa amebebwa bwana na kuchukuliwa na wale jamaa. Lakini bahati nzuri wakati wanamchukua nataka kumweka kwenye boti, akamng'ata mmoja bwana na dogo akachomoka na kuanza kukimbia. Sasa akawa amekimbilia sehemu ambapo hawezi kwenda kokote. Ilikuwa ni kwenye kimwamba hivi, upande wa pili ni bahari, upande mwingine ni bahari, upande alikotokea ndo jamaa wameziba. So binti alivyoangalia baharini akasema mimi siwezi kukubali hawa wanichukue. Akaita, baba naomba uniokoe. Akarukia moja kwa moja kwenye maji bwana. Jamaa walivyomuona Heju amedumkia mle, na binti alivyodumkia akawa amezimia moja kwa moja, na picha za baba yake na yeye wakiwa pamoja zikawa zinamjia bwana. Na ile picha ilivyomjia ghafla akashtuka na kurudi kwenye reality bwana, na kuanza kuogelea mpaka kwenye mwambao wa bahari. Sasa bro, ikawa imepita miaka 15. Hatujui Heju alikuwa wapi, amekulia wapi, lakini hapa ameshakuwa mtu mzima sasa. Kumbuka alikuwa na miaka 11 sijui 12 kipindi kile, sasa hivi atakuwa yuko na miaka 25, 26, 27 hivi. Somewhere there. Na alikuwa anafanya kazi yake ya kuchomelea, yani alikuwa ni fundi mageti. Noma sana. Na alikuwa anaishi kwa furaha sana na familia yake bwana. Siku moja huko baa kulikuwa kuna mwanamke mmoja ambaye ana nywele nyeupe fulani hivi, alikuwa na dance sana na kuonyesha kwamba yeye ni mzuri, ni mrembo, na lengo lake tu ni kwa ajili ya kuwakamata wanaume matajiri wenye pesa pale baa pale, kwa sababu mwanamke ndoto yake ilikuwa ni kuolewa na familia yenye pesa nyingi yani. Lakini Heju akiwa ameingia pale kwenye baa, yeye amevaa kawaida kabisa, lakini bwana, hapa ndo tunakuja kugundua kwamba kumbe yule mwanamke mwenye nywele nyeupe ni mdogo wake na Heju, yule mdogo wake mdogo yule. Sasa Heju baada ya kumuona mdogo wake akiwa anacheza na mwanaume kiasi kile, very passionate, akamfuata yule mwanaume na kumkunja bwana, akavuta tai yake. Na Heju hakurealize kwamba yule mwanaume alikuwa ni Kengsan. Mnamkumbuka Kengsan eh? Kengsan ndo yule ambaye babu yake alikuwa anamiliki ile yard ya maboti ambapo baba yake wa kambo na Heju, yani tuseme baba yake mkubwa na Heju aliichukua Na Kangsan alikuwa anampenda sana Heju. Udogo alikuwa anampenda sana Heju na alikuwa na crush naye kwa muda sana. Lakini miaka 15 baadaye wamekutana tena wakiwa watu wazima sasa, na hawakuweza hata kidogo kujuana pale kwa sababu wote walikuwa wamebadilika bwana. Sasa Heju akamvuta dada yake mdogo wake yule na kutoka naye nje bwana, bila kurealize kwamba mdogo wake alikuwa amevaa wigi kichwani. So manake Heju akawa amevuta nywele bro. Lile jambo likafanya watu wote mle baa wacheke vibaya. Sasa Heju alivyojaribu kumvuta nywele tena mdogo wake na kumwambia twende nje, akazuiliwa na King San bwana. Oya bro, Heju alikuwa na nguvu vibaya mno, alimlusha jamaa kama karatasi tu na kumwagia ile bucket ambayo inakuwa na barafu ndani yake, akamwagia mshikaji kichwani bwana. Alafu na kumwambia yule mmiliki wa baa, akamwambia wewe, ninakupa onyo, ukimuona mdogo wangu anaingia humu tena mfukuze, usipomfukuza nitakuonyesha balaa langu. Heju akamvuta mdogo wake na kutoka naye nje na kumwambia wewe, mbona una mambo ya kijinga eh? Hebu kuwa makini, nitazichana hizi nguo zako za kukodi. Kumbe ubinti alikuwa na kodi hadi nguo ili akapata wanaume bwana, ili ukose hata hela ya kwenda kuzilipia hizi nguo. Sasa wakati wanakimbizana pale, wakawa wamejigonga kwa mwanamke mmoja hivi, na yule mwanamke akawa amekasirika sana, lakini alivyoona Heju ana mind mdogo wake na anamfundisha adabu, yule msichana akabidi asimame na kuanza kuangalia kwamba huyu mwanamke ni nani, mbona anamsaidia mdogo wake kwa namna hiyo. Oya, bila kujua kwamba huyu alikuwa ni Inhwa bwana. Hehe, patamu hapo. Wote wamekuwa na hawajuani. Na Inhwa alikuwa amekuja pale kwenye ile ile baa ili aje amshukuru King San, kwa sababu Inhwa, kama mnakumbuka pale awali, kama mmeangalia episode zilizopita, alikuwa ni anampenda sana ujamaa na yeye, lakini ujamaa hajawahi kuwa na feelings yoyote na Inhwa. Sasa baada ya kurudi nyumbani, King Sa akawa amechukua kibanio cha nywele bwana, akakumbuka kwamba miaka 15 iliyopita Baada ya ile shipyard ya babu yake yeye kununuliwa au kutekwa na bwana chairman, babu yake alimchukua na kumpeleka Ulaya akasome. Sasa baada ya kuagana yeye na Heju pale, kwa sababu walikuwa bado wadogo, ikabidi ampokonye au amuombe kile kibanio cha nywele cha Heju iwe kumbukumbu yake bwana. Sasa hivi amerudi na yeye ndiye ame take over kampuni ya babu yake kutoka kwa bwana chairman. Kumbuka chairman aliichukua ile kampuni kwa nguvu, sasa yeye amekuja kuichukua bwana na amefanikiwa kuiteka bwana. So miaka 15 yote ambayo jamaa amekuwa hayupo, amekuwa akimfikiria Heju usiku na mchana. Sasa kile kilichotokea siku ile kati yake yeye Heju pamoja na mdogo wake kilimfanya Heju akasirike sana na aumie mno, kwa sababu Heju amekuwa akiisapoti familia yake hii kwa kufanya kazi ngumu baharini hata kabla haja graduate kutoka high school, na akamwambia kwamba mimi sitaki muwe bora kuliko mtu mwingine yoyote duniani, lakini ninachotaka ni nyie kuwa makini kwa sababu mimi napambana kwa ajili yenu, lakini nyie mnafanya vitu vya ovyo kabisa. Sasa kaka yake huyu amegraduate kutoka chuo, lakini bado na yeye jamaa alikuwa anakaa nyumbani tu akitegemea Heju walete hela pale nyumbani wapate chakula, na yeye haingizi hata senti 5. Mtoto wa kiume mkubwa kiasi chake hivi, lakini jamaa alikuwa anaenda kufanya party na nini na anaomba hela kwa dada yake. Heju akamwambia, sikilizeni, tusichukuliane hapa kwamba mimi nipo hapa kwa ajili yenu tu, ninyi wote ni watu wazima, hamwezi mkaa mnakaa kaa ovyo alafu mnaenda kujichezesha chezesha mauno kule baa kwa ajili ya wanaume, wakati mna uwezo wa kufanya kazi. Baada ya kuona watoto wake wanagombana vile, mama yake akaingilia kati pale bwana. Ingawa Heju alikuwa amechoka sana, jioni ile akawa ametoka na kwenda kuuza chakula yeye na mama yake. Kumbe walikuwa wanauza uza chakula yeye na mama yake. Akamwambia mama yake, mama, ninatamani sana ningeenda chuo ili nipate kazi nzuri na nikafanye kazi kwenye kampuni bora ili niweze kuisaidia hii familia. Angalia tunavyoteseka bado, tumekuwa tukiteseka maisha yetu yote. Na akamwambia mama yake pale Makavu Live, mama, wewe una roho mbaya sana. Angalia, umewaruhusu tu watoto wako uliowazaa waende chuo, lakini mimi hujawahi kutaka hata siku moja niende chuo. Na maisha yangu yote umekuwa ukinichukia, kwa nini? Mama yale maneno alimuuma sana, kwa sababu alikuwa akitegemea kwamba mtoto wake yule wa kiume ndiye atakayekuja kuwakomboa kwenye maisha yake. Hajawahi kumfikiria Heju hata kidogo kwamba ndiye mkombozi wa familia yao. Hata kama Heju amefanya mambo makubwa sana kwenye ile familia, lakini bado alikuwa anajua mtoto wake yule aliyomzaa yeye, yule wa kiume ndiye atakayekuwa msaada wa familia, lakini kumbe ndo bogus kabisa. Lakini kusema kweli effort za Heju zili pay out. Sasa leo ameitwa kwenye ile shipyard kwenda kufanyiwa interview bwana, na kusema kweli ndoto zake zilikuwa ni yeye kuja kufanya kazi kwenye ile shipyard, na mmiliki wa ile shipyard hakuwa mwingine bali ni yule baba roho mbaya bwana chairman. Na Heju akawa amejiandaa vizuri, amepiga makeup na nini, kwa sababu alikuwa haendi tu kwenye interview, pia alikuwa anaenda kwenye date na boyfriend wake bwana. Akitoka kwenye interview anaenda kwenye date. Oya bwana, kumbe miaka yote ambayo Haiju amekuwa yuko away, alikuwa na mawasiliano yeye na Chang Yi. Chang Yi nadhani mnamkumbuka, huyu alikuwa ni mtoto wa housekeeper, na wamekuwa pamoja na hawa wawili wamekuwa ni wapenzi mpaka sasa. Na kwa miaka yote hiyo Chang Yi naye amekuwa ni kijana anayefanya kazi kwa juhudi sana, na amekuwa ni mtu anayetegemewa sana kama mwendesha mashtaka wa eneo lile kwenye mahakama, na Haiju hakutaka kuwa mzigo kwa boyfriend wake kama madem zetu sisi wengine huko. Unakuta demu wako anataka kila kitu bro. Yaani ukiingia naye kwenye mahusiano wewe anakubadilisha kuwa baba yake. Oya, hiyo noma bro. Sasa akasema kwamba mimi na wewe hatuwezi kuingia kwenye mahusiano mpaka pale ambapo nitakuwa very successful. Yaani nitapata kazi yangu ili tu nisikupe mzigo bro. Alikuwa hataki kumpa mzigo jamaa, alisema tunapendana ni kweli, lakini hatuwezi kuingia kwenye mahusiano hadi pale ambapo mimi nitakapopata kazi inayoeleweka. Wangapi mnaweza kufanya hivyo bro? Sasa leo alikuwa anaenda kwenye interview kwenye jengo la yule chairman bwana, na aliyekuwa anamfanyia interview alikuwa ni mtoto wa chairman. Alivyoangalia CV ya Heju akasema, huyu mtu mbona hata hajaenda chuo, hata high school yenyewe hajamalizia. Sasa sijui kama Heju atapata kazi bro. Kama unataka kujua kama atapata kazi, basi usiache kuangalia episode inayofuata. Naomba ulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe. Bro, ukisubscribe utatusaidia sisi kufanya kazi kwa juhudi. Angalia yani, ni kila nikiangalia watu 80% mnaoangalia hizi video zetu sisi hamja subscribe. Bisha kama mimi nadanganya, hamja subscribe. Kwani kusubscribe ni shingapi? Ni kubofya tu pale, alafu unaniacha mimi na furaha zangu, unanipa nguvu ya kufanya kazi na wewe unaendelea na mambo yako, au vipi? Jamani, basi subscribe.